Naam, swadakta mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena, tuendelee na mdahalo wetu mtazamaji, ambapo wiki mbili zilizopita taifa liliweza kugubikwa na wingu jeusi ambapo takriban wanafunzi 147 waliweza kuuawa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, na vile vile tuliweza kuona baadhi yao wakiletwa hapa jijini Nairobi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo. Lakini wengi walikuwa wanajiuliza, je, wale ambao walikuwa wameenda kuangalia kutizama miili ya watoto wao, je, walikuwa wanaishi vipi, wanakula nini? Maana ni maswali ambayo yaliweza kuibuliwa hasa katika mitandao ya kijamii. Na hii leo mtazamaji, tuna wageni ndani ya studio.
Bila shaka hawa ni baadhi tu ya wale walioweza kujitokeza ili kuweza kuhakikisha kwamba familia zile zimeweza kupata mahitaji yale muhimu ya kila siku, iwapo ni mavazi, vyakula na bidhaa mbalimbali. Na pia tunafahamu ya kwamba kuna wengine waliweza kujitokeza ili kuweza kutoa damu. Lakini jioni ya leo tungependa tu kujua kutoka kwao ni nini haswa kiliweza kuwafanya muweze kujitolea kwenda mahali pale. Pengine tungeanza na wewe.
Kusema kweli sisi wote ni Wakenya.
Naam.
Kwa hivyo tuliona ya kwamba ni vizuri tusaidiane kama Wakenya, tuungane kama ndugu na dada, sababu hata pale kwenye national anthem inasema na tuungane na tukae na ndugu, amani na uhuru. Kwa hivyo sisi sote, mmoja wetu akiumia ni sisi sote. Tuko na heri basi tujitokeze sisi wote kama wana Kenya, tuje tusaidiane. Ndio.
Tuko na kikundi ya wamama kwa Facebook inaitwa Kilimani Mums Uncensored.
Naam.
Na kwa hiyo group huwa wamama wanakuja pamoja kuongea mambo ya kijamii, kusaidiana, kuelimishana. Tukiwa kwa kile kikundi tuliweza kuona kwa page ya Red Cross kila siku anasema maziwa imeisha, tunahitaji hii, tunahitaji hii. Tukajiuliza sisi wenyewe tunaweza saidia. Tukaweka post tukasema wale wanataka kujitokeza wajitokeze, tuchange pesa, tununulie hao watu chakula, maziwa, ili waweze wakingoja mili yao itabulike waweze kuwa at least wanaweza jikimu kimwili na kiafya. Na pia tuende tukue na wao, tuongee na wao, tuomboleze na wao. Na kwa hivyo ndo ilifanya tukuje pamoja, tukaona sisi ni wamama, tuko na watoto, tuko na mabwana, labda hakuna mmoja wetu amefiwa, kuna wengine wamefiwa, lakini pia sisi ni wa Kenya. Laiti kama ingekuwa ni sisi tungependa mtu angetusaidia. Kwa hivyo kama mtu mwingine ameumia, pia inakuwa ni vizuri kama Mkenya unajitoa, unatoa ile pesa kidogo uko nayo, unasaidia mahali unaweza.
Haya, na wewe dada, naamini kwamba hauko katika Kilimani Mums Uncensored.
La.
Labda wewe, labda umetokea wapi? Kitu gani kiliweza kukupa msukumo kwamba ukasema lazima nikasaidia Wakenya wenzangu?
Mimi na marafiki zangu tulikuwa tumeona katika habari ya ilikuwa Ijumaa, na mioyo yetu ilivunjika na tukajiuliza kama tungekuwa kama hao wenye wamefiwa, watu wangekuja kutufariji. Hivyo ndo tulijitokeza, tukaona si lazima ukuwe na pesa mingi ndo usaidie mtu. Kile ulicho nacho kidogo unaweza toa na usaidie, uende ununue kitu umsaidie mtu. Na huwezi jua hata kwenda tu pale na kuwaongelesha, huwezi jua vile utakuwa umemsaidia. So hivyo ndo tulijitokeza, tukaenda tukawafariji. Yeah.
Naam. Labda nikirudi kwa Kilimani Mums Uncensored, ni kitu gani ambacho kiliweza kuwapa msukumo mkasema, mbali na kwamba mliona katika taarifa na naamini kwamba ni kikundi ambacho hamjuani, mliaminiana vipi mkasema Nzisa tunakutumia 1000, 2000? Maana naamini ni watu wengi wako ndani ya group hiyo, ile trust iko ndani ya group.
Okay. Vile ilifanya Tuesday niliweza kuandika post, nikauliza watu kama wanataka kuchanga tuwape namba ya simu watume pesa, wakakubali.
Naam.
Kwa maana mimi nakuanga nimeshikana kazini, nikaambia Karimi rafiki yangu ambaye pia ni admin wa hiyo group apeana namba yake, kwa sababu yeye anaweza pata wakati wa kwenda kufanya hizo shopping, kutafuta watu wa group waende kudrop. Tunaweza sema tu ni kuaminiana, kwa sababu hicho kikundi tulianzisha Disemba, akijakaa sana, akijamaliza miezi 4, na iko na watu 30,000, lakini hatujuani, hatujawahi patana wengi wetu. Kuna wale tunajuana, lakini wengi hatujuani. Lakini tuliweza kupatana Chiromo Tunaandika tu kwa Facebook, tuna coordinate, tunapeana update, alafu watu wakatuma pesa, tukaenda tukanunua vitu ndio tukapeleka. Sasa wakati wa kupeleka Chiromo ndio wengi wetu tulipatana.
So ukifika Chiromo unajuaje huyu ni Kanze, huyu ni nani?
Kilichofanyika ni kwamba ile namba nilikuwa nimepeana ilikuwa namba yangu ya simu. Kwa hivyo nikawaeleza ya kwamba wakifika hapo wanipigie simu. Alafu sasa nitawaeleza pale nimesimama ama kile nimevaa. Kwa hivyo nilipofika hapo kuna wale nilikuwa nimekuja nazo wao nilipata nao town. Tukaenda pale pamoja na kuna wale walikuwa wametungoja huko. Tulipofika pale kwa mlango nikawapigia simu, wao walikuwa ndani. Tukapatana, alafu tukajulia majina, alafu ndio sasa tukaweza kupeana zile vitu tulikuwa tumeleta. Lakini kusema kweli ilikuwa kazi ngumu sababu wajua mtu anaweza kupigia simu. But at the end of the day hiyo namba ilikuwa yangu. Kwa hivyo yeyote angepiga angenipata mimi, and being admin na pesa zilikuwa zinatumwa kwangu, ilikuwa tunaona ni heri ni coordinate kila kitu badala sasa tumekuwa namba tofauti tofauti alafu pesa zipotee katikati. Na zote zilikuwa zinaenda kusaidia hao familia za hao watu.
Na pengine kwa sababu mlikuwa pale na mkaweza kuona hata hisia za baadhi ya familia zilizokuwa pale na kuweza kuwa mmoja wao. Je, iwapo kungetokea mkasa kama huu, na tunasema kwamba hatusemi kwamba unaweza kutokea tena, lakini iwapo kungetokea kama huu tena mkasa, mungeweza kueleza Wakenya waweze kufanya nini ili waweze kufariji familia hizi na waweze kusimama nao katika wakati huu mgumu?
Kwa kweli wakati tulienda hapo Chiromo tuliona kulikuwa shida kubwa, kulikuwa na watu wengi wanangojea mili yao itambulishwe, kulikuwa na watu huko wanalia, kuna ile harufu ya mili. Ilikuwa tu ni mahali ukienda huko unahurumia hao watu. Sasa ningehimiza Wakenya, kukiwa na jambo kama hili ni vizuri sana kujitokezea, kusaidia, usije ukaangalia tu kwa rununu useme haya yanihusu. Ni vizuri kila mtu ajitokezee na ile kitu uko nayo, na hata kama una pesa unaweza toa wakati wako, kwa maana kuna watu wengi walikuwa wanaleta vitu zinawacha hapo na Red Cross. Saa ingine wanahitaji watu wawasaidie kwenda kupea watu kama ni chakula, kuizungusha huko, ukiangalia nani hajakula, nani anahitaji maji, nani anahitaji maziwa.
Kugawanya.
Kwa hivyo ni vizuri watu wakuwa wanajitokeza kwa vitu kama hizi na kusaidia.
Sijui mlikuwa pale kama kwa siku ngapi, kwa wakati muda gani?
Tulikuwa pale, tulienda siku mbili. Siku ya mwisho tulienda ilikuwa Jumatano, na tukaongea na kuna kijana tulipata hapo hivyo alikuwa amefiliwa na ndugu yake, na tulipomwambia tunataka kwenda alisikia vibaya kwa sababu ni kama alikuwa anaongea na sisi na alikuwa
Anafarijika.
yeah.
Ni kama
Sasa tulipomwambia tunataka kwenda ilibidi tuende kwa sababu tulikuwa tunarudi kazini. Akatuuliza kwa nini mnaenda, mngekaa na sisi hadi labda hata jioni. Sasa kitu kama hii ikitokea, ningeweza kuhimiza Wakenya tujitokeze, kwa sababu kama yule kijana alihitaji tu mtu wa kuongea na yeye hapo hivyo, tungekuwa na wakati tungekaa hapo, na hata tulitamani sana kama tungekuwa kazini tungejitokeza tuwasaidie, hata tukae hapo nao tuongee, kwa sababu alikuwa anajaribu kutuambia vile ye au alikuwa amejaribu kutafuta mwili wa ndugu yake na wako amepata.
Kuongea na yeye. Umepata.
Yeah.
wajua ni jambo la kustaajabisha Bikanze, kwa watu ambao wanatazama wanashangaa ni vipi mtu anaweza acha kazi yake ukaenda kumfariji mtu hata usiyemfahamu. Lakini kimtazamo wenu mnaona kwamba kuna jambo ambalo serikali haikuweza kufanya, ndiposa nyinyi mkaona sisi kama kina mama lazima na sisi tuwajibike. Mliona kidogo wamelegeza kamba ndio maana mkaenda ama?
Kusema kweli sisi kama kikundi tuliona ya kwamba vile tunasema serikali, mimi na wewe ndio serikali. Kwa hivyo kusema serikali, wewe umefanya yako lipi ndio uje useme serikali.
Naam.
So tukaona sisi tutolee si wenyewe sababu sisi ndio, kusema kweli, sisi ndio tunatengeneza serikali. Kwa hivyo tukajitokeza tukaenda kusaidia ndugu zetu na dada zetu kwa sababu vile ilifanyika tuliona hata watu wa huko walikuwa wanasaidiana. Hakukuwa na jambo la dini, hakuna rangi. Kwa hivyo si wote tulikuwa tumeungana. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunasema tungoje serikali, na ilhali sisi wenyewe ndio serikali. Kwa hivyo inabidi kitu kitendeka tuwe wa kwanza kwenda kusaidiana pale, alafu sasa baadaye ndio tunaweza kaa chini tuanze kusema sawa, hawa wengine wako wapi? Lakini badala kungoja, wewe fanya lako, nenda zako.
Ndizo. Aha.
Lulu, sijui wewe, lakini pia mimi nimeweza kupata changamoto tukiona ya kwamba unajua mara nyingi watu wanaposikia kwamba unahitaji kwenda kutoa msaada, wengi wanadhani kwamba lazima uingie kwenye mfuko wako utoe kitu. Lakini kama tulivyoweza kueleza ni kwamba mtazamaji, unaweza kuchukua muda wako tu uende ukasaidia kugawanya maji, uweze ukasaidia hata kuzungumza na mtu na akaweza kufarijika. Maanake wanasema wakati mwingine, nikiweza kutumia lugha ya Kimombo, ni kwamba a problem shared is a problem solved.
Is a problem solved.
Mtazamaji, utapumzika kidogo, alafu tutarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu, na pia tuendelee na mdahalo wako. Pia mdahalo huu ambao tuko nao jioni ya leo. Wasiliana nasi bado, maanake naona kuna wengi pia wameweza kutuma rafa zao wakitueleza ni nini waliweza kufanya. Tutaweza kusoma rafa hizo tutakaporejea. Usiende mbali.
Naam, shukran sana Bwana Wandera. Mtazamaji, tunarudi tena katika mdahalo, manake watu wengi hapa wanauliza, je, Kilimani Mums Uncensored na dada yangu hapa sijui waliweza kuchangisha fedha kiasi gani ili waweze kufariji wale ambao waliweza kupoteza wapendwa wao. Labda nianze na wewe.
Sisi tulitumia 2,000 tukanunua bidhaa mbalimbali kama maziwa, mkate, maji. Hizo ndo tulikuwa tumeona kwa ile page ya Facebook ya Red Cross. Walikuwa wamesema walikuwa wame run out of maji na maziwa, yeah, na snack.
So mkatoa 2,000 zenyu ambazo labda ndo akiba yenyu mkaweza.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kikundi cha Kilimani Mums Uncensored, tulichangisha pesa kwa siku tatu kuanzia Tuesday mpaka Thursday, kwa sababu pesa ilikuwa inakuja tu kila siku. Kwa jumla pesa yote ilikuwa 212,000 ambazo tulitumia kununua vitu tofauti kwa hizo siku tatu. Na kwa siku ya Wednesday tuliamua, kwa sababu hawa watu wamekuwa wakikunywa soda, mabiskwiti, tuwapatie chakula. Kwa hivyo tukaenda Cafe Naivas, tukawaambia watutengeneze pilau na stir fry rice, ndo tukaweza kupeleka, na watu walifurahia sana kwa sababu walisema hiyo chakula ni tamu, na wamekaa sana hawajakula real food, wamekuwa tu wakikunywa masoda, wakikula mabiskit na mikate.
Biskuti.
Naam, kidogo muda unatupa kisogo, lakini tutaenda haraka haraka tuweze kuuliza, je, ukiwa pale kuna jambo gani ambalo utalibeba kwenye kumbukumbu lako, kwenye kumbukumbu?
Kusema kweli tulipokuwa pale, ile kitu iliyo what touched me ilikuwa pale kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa ananiambia yeye alikuwa baki na mtoto mmoja peke yake, akauza ng'ombe, akauza vifaa vyake za nyumba ampeleke shule. Alafu hiyo siku alikuwa anatarajia kurudi nyumbani, alikuwa anangoja simu aambiwe pale mtoto amefika. Kumbe hakupata simu. Rafiki ya huo mtoto ndo aliyepigia mamake simu akamwambia vile ile jambo lilikuwa imefanyika. Mama akasafiri kutoka Nyanza akaenda mpaka Nairobi. So kumuona vile alikuwa amehuzunika, it broke my heart, sababu kama wanawake ungependa kuona mtoto wako akimaliza shule alafu aende kusaidia.
Kwangu nilienda pale siku moja kwa sababu ya kuwa busy kazini, ilikuwa ni ile siku mwili ya kwanza ilitolewa, na chenye iliniguza ni kuna wamama hapo walikuwa wanalia sana, wanajangusha chini. Nikaangalia nikasikia uchungu sana. Iliniguza sana mpaka hata saa hii nikilala naona hiyo image tu ya watu wakilia sana, wakianguka chini, na nikasikia vibaya sana kwa jambo yenye lilitendeka kwa nchi yetu.
Sasa
Naam, bila shaka kidogo muda umetupa kisogo. Leo nakwambia sijui ni nini mbaya Lulu.
pole, umeshiba
Sijui ni avocado nilizokula. Sasa mtazamaji, katika hali ya kumalizia malizia, basi tunamaliza kwa kusemaje?
Jina langu ni Karimi Mwari na mimi ni Mkenya.
Jina langu ni Lindsay sana, mimi ni Mkenya.
Jina langu ni Lorraine Ashimosi na mimi ni Mkenya.
Na ujumbe wetu mtazamaji kwako wewe ni kwamba we are one, sisi sote ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Usiku mwanana.
Kwa heri.